Karibu tena mtazamaji wangu kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Natumai u mzima, buheri wa afya na Mwenyezi Mungu anazidi kukubariki. Nikope lako sikio ni kupashe yale ambayo yamejiri. Malumbano ya kisiasa nchini Tanzania yamezidi kuchukua mkondo tofauti. Kwanza kabisa, wacha nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwahongera Wakenya kwa kusimama kidete na ndugu zetu wa Tanzania. Serikali ya Mama Suluhu Hassan inaendelea kutafuta maridhiano kati ya wananchi na serikali, vilevile upinzani. Mambo yamezidi kuwa mabaya. Hapo jana John Heche, naibu mwenyekiti wa chama cha Chadema, aliachiliwa. Ni baada ya serikali ya Mama Samia Suluhu kuwekewa pressure, swala ambalo lilimsukuma basi alegeze msimamo na kamba, lakini Tundu Lissu bado yupo korokoroni. Wakenya wameshangaza ulimwengu. Sikiza kile ambacho kilitokea. Kuna huyu mfanya biashara Niffer aliyekamatwa kwa kusingiziwa eti alihamasisha wananchi na raia wa Tanzania kusababisha ama kutekeleza ghasia na vilevile vurugu ambazo zilipelekea baadhi mamia ya vijana kupoteza maisha yao, biashara mingi kuchomwa. Listen, Wakenya waliamua hapo jana kufanya maandamano. Najua kuna boda mbili na
Unajua, mimi nilidhani bana Wakenya wanajua kwa kisema Niffer ule mwanabiashara wa cosmetics mwenye alishikwanga pale Tanzania after amedance ile song ya nywinywinywi, ile challenge fulani bana, song fulani ya Samia Suluhu. So unajua Kenya walisemanga bana udema achiliwe ama watu occupy. Ukidhani ni jokes, imagine bana Wakenya waliitananga wote wote wakabebana, by which me bana kaa kuna kitu nishtuanga mpaka saa hizi ni ati Wakenya wanaitananga saa ngapi? So after wameitana, imagine walitoka bana wakaenda mpaka kwa boda, wakaenda wakaface makarau. Sasa waliendanga hivyo bana, wakaambia makarau, ambia government ya Tanzania iachilie Niffer ama tutaingia hapa hivi by force. Walipeleka makarau mbio mbio bana, usikia makarau walikuwa wanadhani Wakenya wana joke, kumbe Wakenya walikuwanga serious. Walikuwa wanataka kupita na hiyo gate waingiange Tanzania, waende kwa police station place ameshikwa, watoe Niffer mwenyewe. Lakini Wakenya mnakuanga wazuri bana, mnakuanga mafighter design nyingine hapo ngori sana. We imagine ni Mtanzania ameshikwa na Watanzania wenyewe wamenyamaza, but Wakenya mnawapigania. But tuseme tu kweli, kitu kama hii bana ushaisikia wapi? Ati nchi ingine bana kuna mtu anadhulumiwa, alafu bana mwananchi wa nchi ingine tena anampigania manzi, inabamba vibaya sana. Yani mlikataa kabisa uoga ndio kitu amnanga, si ndio? Mlisema muogopi kama mbaya mbaya, it's either mwachilie ama mnaingia Tanzania, si ndio? Niko sure hadi Niffer place yuko akiona bana venye Wakenya mnampigania, hadi familia yake bana ikiona venye mnampigania wanabambika tu vibaya sana. Endeleeni na hiyo spirit and I'm very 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 sure na venye bana mmepushi kitu au hiyo dem anaenda kuachiliwa very very soon. Niffer anaenda kuwa free manzi.
hiyo Wakenya wanavimbuanga matuko kweli kweli. Walisema hawezi muona msichana kama yule mrembo ambaye hakuwa na hatia yoyote kuendelea kuzuiliwa na serikali ya kule Tanzania. Kwa upande mwingine kuna mwanaharakati mmoja kiraia ambaye ni raia wa Tanzania lakini anaishi kule Marekani, Mange Kimambi, amewarai vijana na kuhamasisha wajitokeze mnamo tarehe 9 mwezi wa Desemba, siku ambayo Tanzania itakuwa inaadhimisha, huwa inafanya maadhimisho ya kusherehekea siku iliyopata uhuru, lakini vijana wametenga siku hiyo kuwa ya maandamano. Sitaki nizungumze mengi, hebu tumsikize Mange Kimambi.
Gen Z, maandamano mnayoyapanga tarehe 9 Disemba, hamkosei, mko sahihi. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kurudi nyuma, lakini naombeni muhamasishe maandamano ya amani, muhamasishe kila mtu atoke na bango lake, muhamasishe yasiyo maandamano ya Gen Z tu, yawe maandamano ya nchi nzima. Lazima tuonyeshe resilience, tusikubali kutii, lakini tuhamasishe amani kwenye maandamano ya tarehe 9 Disemba. Amani na mabango, kila mtu lazima atoke, usitoke mikono mitupu.
Kuna muda kuanzia sasa hivi mpaka huo muda, kila mtu atengeneze bango lake, aliweke sehemu safe kwa ajili ya hiyo siku. Hatutokubali, hatuwezi kukubali. Ni hayo.
Kuna msemo fulani unaosema kidole kimoja kivunji chawa, maana kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Suluhu ameanza kupata mwanga katika akili yake. Alidhani madaraka ni ya kudumu na alidhani iwapo atakuwa na vile vikosi vya usalama, vyombo vya dola, ata survive katika serikali ile ya muungano wa Chama cha Mapinduzi. Lakini la hasha, mataifa ya kigeni, Marekani, mashirika haya ya EACC, SADC, United Nation yamesimama kidete na kusema uchaguzi wa Tanzania haukuwa wa haki na uhuru. Kwa nini? Alifungia nje wapinzani. Sasa Gen Z licha ya kwamba ametoa vitisho, hadi juzi nimeona gari la kijeshi linatumiwa kuhamasisha wananchi waweka amani, tafadhali msizue vurugu. Hii inaonyesha hali ya kiwewe. Ameanza kuwa na wasiwasi kwamba kumbe haya mambo yalikuwa serious hivi. Kwa hiyo lazima ajirudishe chini, asikize maoni ya wananchi, atekeleze sera ambazo wananchi wanataka, badilishe mifumo ya uchaguzi, asitishe visa vya utekaji nyara, mauaji ya kiholela holela, ndiposa Tanzania irudi mahala ambako ilikuwa. La sivyo, it is not going to be easy with the Suluhu. Licha kwamba Watanzania wanadhani wapo peke yao, sisi Wakenya tunawaunga mkono, tutasimama nanyi hadi mwisho. Familia zilizopoteza wapendwa wao zipate haki, Mama Suluhu awajibishwe. Ndiposa hatuwezi angalia ndugu zetu wakisafa in silence, lazima tuwatetee. Na umeona jana juzi kidogo Mama Suluhu ameanza kulegeza ule msimamo wake baada ya yeye kuapishwa. Unajua Tanzania ni taifa ambalo lilikuwa linajulikana sana kwa hali ya utulivu, lakini baada ya huyu mama kuchukua uongozi amekuwa kikwazo. Hata investors huenda wakawa na wasiwasi kuinvest pale nchini Tanzania, both locally and internationally. Kwa hiyo Mama Suluhu anajaribu kuleta utulivu. Je, tarehe 9 hii itakuwa kivipi? Maandamano makubwa yamepangwa na Mange Kimambi yeye anaendelea kuhamasisha vijana, hebu jitokeze kwa streets, mjitokeze kwa wingi, mpiganie haki zenyu. Na kwa jana matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media, tunaona habari kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani. Hapa ndipo.